Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu wanapendeza. Amina. Wapaka mafuta wa Bwana wanapendeza. Amina. Watu waliokombolewa na damu ya Yesu wanapendeza. Amina. Watu waliokuwemo nyumbani mwa Bwana wanapendeza. Haleluya. Piga vigelegele kwa Yesu. Mwambie jirani yako wewe ni wa thamani sana. Mwambie jirani yako wewe ni wa thamani sana. Mwambie unapendeza ndani ya Yesu. Asubuhi ya leo umo hemani mwa Bwana, maana Bwana amekuchagua. Amina. Mwambie wewe ni wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unadhani ni nani aliyethaminiwa ambaye Yesu aliacha enzi na mamlaka akashuka duniani akautoa uhai wake? Ni kitu rahisi kwamba Yesu aache enzi na mamlaka kule mbinguni, atoe uhai wake duniani kwa ajili ya kukukomboa wewe mwanadamu? Jua kwamba wewe ni wa thamani sana. Amina. Wewe ni wa thamani sana, na ndio maana Yesu akashuka duniani kwa ajili ya kukukomboa. Amina. Yesu anatengeneza, Yesu anatengeneza, Yesu ana viungo, na ndio maana wewe ukaitwa hemani mwa Bwana. Haleluya. Na kama umekuja hemani mwa Bwana hujui kusudi lako ni nini, basi mwambie Mungu, nionyeshe kusudi langu lilonitia mahali hapa. Mwambie Mungu, nionyeshe kwa nini umeniita mahali hapa. Wengine wapo nje huko, wengine walevi tu, wengine wavuta bangi tu, wengine walaunga tu, wengine makahaba wanajiuza, lakini kwa nini mimi ukaniona wa thamani ukaniita mahali hapa? Hebu mwambie Mungu akuonyeshe thamani yako, na mimi naamini Mungu akikuonyesha thamani yako na wewe utamwamini. Amina. Ni asubuhi nyingine tena, niwashukuru wazee wa kanisa, nimshukuru mume wangu. Mungu amenipatia mume mzuri sana sana sana, alafu amemwita kuwa mtumishi wa Mungu. Amina. Ni chombo kiteule mbele za Mungu. Amina. Na mimi nitasimama kwa zamu yangu kwa sababu nitakuwa mshauri mwema. Amina. Amina. Salamu kubwa ya upendo aliyoituma kwenu, amenitumia asubuhi, waambie kanisa langu nawapenda sana. Mwambie kanisa langu nawapenda sana. Agizo kuu alilonipa ameniambia waambie wasijione wako peke yao, tuko pamoja kiroho. Asimisi mtu yoyote kuacha kuja katika ibada, iwe ibada ya kati, iwe ibada za katikati, iwe siku ya Jumapili. Hiyo ndio salamu ya upendo iliyotoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yenu. Amina. Na mimi ninawasalimia, ninaifikisha kama ilivyo. Kama ilivyo ninaifikisha. Sasa ni wewe. Yeye anasema yuko pamoja na wewe kiroho. Sasa wewe ukiona hayupo hapa ukae nyumbani, mimi sijui. Salamu nimefikisha. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi iliyopendeza machoni pa Mungu. Ni asubuhi iliyopendeza sana machoni pa Bwana. Niwashukuru wazee wa kanisa kwa kuniamini pamoja na mchungaji wao kwa kunipa tena siku nyingine kuweza kusimama mahali hapa. Amina. Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu awatunze sana. Tukumbuke kwamba neno la upendo ambalo Mungu yeye alitupenda, alimpenda mwanadamu, ndio maana akaacha enzi na mamlaka akashuka duniani ili kuja kukukomboa wewe kutoka katika ufalme wa nguvu za giza, akakuweka katika ufalme wa mwana na pendo lake. Furahia huo upendo ambao Mungu ameuacha. Lakini somo ambalo litakuja kwa wakati huu ama jumbe ambayo Mungu amesema na kanisa lake, mimi simo kabisa, ambaye Mungu jumbe amesema na kanisa lake, anasema anguko la mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anguko la mwanadamu, mimi sijui, ni Mungu mwenyewe. Amina. Lakini kabla ya anguko tunatambua kwamba asili ya mwanadamu ni uzima na sio dhambi. Asili ya mwanadamu ni uhai na sio mauti. Amina. Ndio maana Mungu alitupenda, na ndio maana Mungu alituumba kwa gharama kubwa, na ndio maana alituumba kwa sura na mfano yake, kwa sababu ili sisi tupate kuwa watoto wake. Amina. Kabla ya anguko la mwanadamu kutokea, Mungu alikuwa anashuka kwa wakati na majira. Mungu hajawahi kuacha kumtembelea mtumishi wake. Amina. Anashuka kwa wakati na majira kuja kuwatazama Watu wake. Bwana asifiwe sana. Hata wewe leo kama uko vizuri na Mungu, basi kwa wakati na majira Bwana unamuona. Amina. Kwa wakati na majira Mungu anakutokea. Kwa wakati na majira ambayo Mungu ameyapanga, anasema na wewe jambo. Hawezi kunyamaza kimya Mungu. Hajawahi kuacha kusema Mungu hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya anguko la kutokea, Mungu alikuwa ana mahusiano mazuri na baba yetu Adamu. Amina. Alikuwa akishuka katika bustani ya Edeni, alikuwa akija akaongea na Adamu, wakabadilishana mawazo yamkini, lakini Mungu alikuwa anashuka mahali hapo. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa Adamu anazisikia nyayo za Mungu, Adamu anakimbia. Mungu anashangaa, anashangaa, anamwita Adamu, Adamu, uko wapi? Ni nani aliyekwambia wewe hujavaa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa nyingi sana, kwa sababu yeye ni wa upendo, kwa sababu yeye ni wa amani, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kabla hatujafika huko, hebu kwanza tuangalie andiko ambalo litatuambia kwamba Mungu alituumba kwanza. Mungu alituumba kwanza. Soma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26.
Mstari wa 26 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu. Nitarudia, anasema mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume. Amina. Ujue kwamba Mungu anakupenda. Ujue kwamba wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Kwa sababu muangalie kunguru, hajaumbwa kwa mfano wa Mungu. Angalia viumbe vyote unavyovijua, hata majini ambayo watu wanayaogopa, wanasema labda majini ni makuu, wanayaheshimu, wakati mwingine wanayapigia saluti, lakini hayajaumbwa kwa mfano wa Mungu. Wewe mwanadamu ndio uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu alikuumba kwa sura na mfano wake, ina maana ana kusudi na wewe. Ndio maana Mungu alikuumba, kwa sababu anajua nimemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, kwa sababu nina jambo naye. Haleluya. Kwa sababu nina kazi naye, ndio maana akakuumba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uko hemani mwa Bwana, usikae kiasara hasara. Hebu kwanza jivunie, jifurahie jinsi Mungu alivyokuumba mzuri, jinsi Mungu alivyokuumba kwa tofauti ya peke yake. Kwa nini hauna miguu minne? Kwa nini hauna masikio yaliyorefuka? Kwa sababu Mungu alikupendelea. Amina. Mungu alikupendelea. Wamama wazuri sana, wanapendeza sana. Wababa wazuri sana, wanapendeza sana. Watu wenye ndoa zao wanang'ara kuliko unavyofikiria, kwa sababu ni utukufu wa Mungu peke yake. Amina sana. Kanisa, amina. Tunza hiyo heshima Mungu aliyokuheshimu. Lakini somo linasema anguko la mwanadamu. Utangulizi unakwambia tunza heshima hiyo Mungu aliyokupa. Kwa nini Mungu alituumba? Kwa nini Mungu alitupenda? Kwa nini Mungu alijiachilia kwetu? Kwa sababu sisi ni wa thamani. Hebu angalia pale Mungu anamwita Adamu, anamuuliza uko wapi? Adamu anasema, nipo huko. Uko wapi? Mungu anakutafuta. Uko wapi Mkristo? Uko wapi? Nimekuja malangoni mwa Bwana sikuoni. Uko wapi? Uko wapi nakutafuta? Mbona naona kiza na wakati wewe nimekuumba katika nuru? Uko wapi Mpentekoste? Uko wapi? Mungu anapiga kelele, anasema uko wapi? Dhambi zimetufanya kuwa mbali na uso wa Mungu. Maana Adamu baada ya kukosea ndipo akajijua yuko uchi. Amina. Kumbe sisi tu watoto wachanga mbele za Mungu wetu. Na mtoto anapokuwa, Ibrahimu hujaga kama alivyo, Mbele ya mama, akataka avishwe, afanyiwe kila kitu, lakini Isaac nikikaa ukumbini hatoki na pensi chooni. Amina. Nikikaa ukumbini hatoki na pensi wapi? Chooni, mpaka hakikishe mama ameondoka. Kwa sababu gani? Yeye anajiona sasa amekuwa. Amina. Kumbe sisi tu watoto wachanga mbele za Mungu, hatuna cha kumficha Mungu, hatuna ambacho tutasema tutakifanya ili Mungu asikione. Kama tulivyo ndivyo tulivyo mbele za Mungu. Jamani, hatujavaa. Haleluya. Hata ukitenda sirini, jua Mungu anakuona. Hata ukitenda wapi, jua Mungu macho yake yanaona. Amina. Jua macho yake yanafanya nini? Yanaona. Bwana Yesu asifiwe. Adamu anapoteza asili yake. Bwana Yesu asifiwe. Adamu anaipoteza asili yake. Mwanzo 3:1-6. Hebu soma tuone. Haleluya.
Mwanzo 3:6
1:1-6. Mbaya sana. Haleluya. Mbaya sana kwa kanisa. Haleluya. Adamu anaumbwa na Mungu, anaambiwa kula vitu vyote isipokuwa mti wa katikati usile. Na hilo ndilo lilikuwa agano la Mungu na Adamu. Kama leo ilivyokuwa agano lako na Mungu kwa kanisa, fanya mambo yote lakini usitende dhambi. Hilo ndilo agano la Mungu na kanisa. Nenda kushoto kulia, ruka juu chini, tembea utembeavyo, jisikie unavyojisikia, fanya unayoyafanya, ila usitende dhambi. Ukitenda dhambi, umelihalifu agano la Bwana. Utamwita Bwana wewe, utamwita Bwana wewe. Kila Bwana atakapokuangalia atakuwa ameona kiza tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu analiangalia agano lake ili alitimize. Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Mungu hajawahi hata siku moja kuto kutimiza neno lake. Amina. Hajawahi hata siku moja kuto kutimiza agano lake. Tazama, mwanamke ni mwanamke mwenzangu kabisa ambaye Adam aliambiwa katikati ya wanyama kwamba chagua atakaye kufaa. Adamu akasema hapana, hapana, hapana atakayenifaa hapa, hapana hata mmoja atakayenifaa katikati ya kundi hili. Bwana Yesu asifiwe. Adamu akapewa usingizi mzito na Mungu. Badala ya kupewa usingizi mzito na Mungu, akatengenezwa mwanamke akiwa mrembo kabisa, amependeza. Haleluya. Na Mungu alimtengeneza mwanamke, hakumkosea. Amina jamani, alimtengeneza mwanamke, hakumkosea. Alijua hii ni surprise kwa Adam. Kweli Adam alipokuja kunyanyuka akasema, hakika huyu ni mifupa katika na ni nyama katika. Haleluya. Alimfurahia yule mwanamke, alimpenda sana yule mwanamke. Lakini penda unapopenda, usisahau agano lako na Mungu. Haleluya. Penda unapojisikia kupenda, usije ukasahau agano lako na Mungu, maana siku inakuja ni mbaya, ambayo kila mtu atatoa hesabu yake. Yule anayempenda anatoa hesabu yake, na wewe unatoa hesabu yako. Bwana Mungu anakuja, anakuja kabisa, anamwambia Adamu, ilikuwaje? Eti anamwambia, si mwanamke ulionipa. Kwa hiyo Mungu alifanya makosa? Mzee Yusufu, Mungu alifanya makosa kukupa mke mzuri? Si mwanamke ulionipa. Umeiona hesabu ya Mungu, hesabu ya Adamu mbele za Mungu? Umeiona hesabu ya Adamu mbele za Mungu? Mwanamke akasema, Bwana Mungu, mimi nyoka amenidanganya. Imeisha. Kila mtu katoa hesabu yake. Adamu akaambiwa, wewe ni mavumbi, mavumbini utarudi. Hakika michongoma na miba itakuotea. Yaani utahangaika katika siku zako zote za maisha kwa kutafuta riziki. Na mwanamke naye akaambiwa, nitakuongezea uchungu. Sasa angalia, kati ya mwanamke na mwanamume sijui nani mwenye adhabu kubwa. Maana mwanamume unatoka unakwenda kibaruani, unakwenda kumtafutia mama, unapenda mwanamke wako apendeze, unapenda mke wako avae vizuri, unapenda mke wako ale vizuri, lakini siku moja tu Itakuwaje? Iangalie hesabu yako, siku ikifika itakuwaje? Iangalie, utamwambia nini Mungu? Utamwambia ni mke wangu ndio aliyenizuia mimi nisifanye ibada, ni mke wangu nilikuwa nikienda kutoa kuwafariji watima na wajane, ananikasirikia Mungu na ndio maana nilishindwa. Ni mke wangu nikaenda kutizama wagonjwa, ananikasirikia na ndio maana nimeshindwa. Utatoa hesabu yako. Tetea hesabu yako, ndio kitu muhimu cha kuzingatia. Upendo ni Mungu aliyouachilia kwetu. Mungu amesema tupendane, na hilo ni agano, na hilo ni agizo Mungu ambalo amelitupa. Hata yeye alilipenda kanisa. Amina. Hata akaacha enzi na mamlaka akashuka duniani kuja kukuokoa kutoka katika vifungo ulivyofungwa, na ndio maana akatupenda, na leo hapo ulipokaa ni kwa sababu yake. Haleluya! Kwa hiyo angalia hesabu yako. Hesabu ndio kitu cha muhimu unachotakiwa kuondoka nacho asubuhi ya leo. Hesabu ambayo siku ikifika, ile siku ambayo jeshi la malaika mbinguni linashuka, Baba amebeba utukufu mwingi, malaika wanashuka kule mbinguni, shangwe na vigeregere, maana mwanaume wa wanaume anakuja kulichukua kanisa, anakuja kuwachukua wateule, anakuja kuwachukua watu walioshinda dhambi, anakuja kuwachukua watu waliokataa ziki na shida, anakuja. Wewe atakukuta katika mlengo upi, wa kupenda ama kuwa katika hesabu yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sio mimi, ni Biblia na neno la Mungu. Wanawake msiniangalie, msiniangalie kabisa, yaani sio mimi. Heshimu mamlaka iliyopewa mbele za mwanaume. Mume wako ni mzuri sana, mume wako anakupenda sana, mume wako anatamani usiguswe hata na nzi, lakini usiwe chanzo na chachu ya yeye kupitia magumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa anasikia sauti ya shetani, sauti ambazo zisizo sahihi. Watu kuna siku aliniuliza, mama, sauti zisizo sahihi ni zipi? Anasikiliza sauti ambazo zisizo sahihi, anakutana na mwanamke, mwanaume mwingine njiani, anamwambia wewe mume wako maskini, wewe mume wako hakuvishi, mimi nina gari zuri, mimi nitakupa fedha, mimi nitakununulia simu ya macho 15. Haleluya, haleluya. Unaanza kusikiliza sauti za mjinga mmoja tu ambaye yeye alishapoteza nafasi yake mbinguni, hana nafasi tena, yeye alishahamishwa kule. Mara alitumwa malaika akamwambia katandike na mahala pake pasionekane tena. Unasikiliza hiyo sauti. Hawa ndicho alichokifanya. Amesikiliza sauti ya mpumbavu mmoja tu ambaye alishalihalifu agano lake na Mungu. Aliumbwa kwa uzuri sana, aliumbwa kwa upendo mkubwa. Poleni sana wanasifa, poleni sana wana praise. Wanangu nawapenda sana. Ninajua wanangu mnamtumikia Mungu, ninajua wanangu mnataka kwenda mbinguni, ninajua kabisa wanangu, lakini usipomaanisha hautafika. Haleluya. Kitengo kimesimamiwa na jamaa. Kitengo ni kibaya, kitengo ni kigumu, kitengo ni kizuri unaposimama na Mungu. Haleluya. Lakini kirahisi rahisi tu kwamba unaingia unatoka, unaingia unatoka, dunia unaitaka, mbingu unaitaka, ustarehe za duniani unazipenda, na wewe unataka simu ya macho 15 wakati wako haujafika. Utakwenda na maji. Kitengo kimesimamiwa na jamaa ambaye alishashindwa kufanya kazi mbinguni, ambaye ni Lucifer. Ni mkuu wa sifa kule mbinguni, alitupwa duniani. Alafu Mungu akatuambiaje? Ole wa mwanadamu, kwa sababu ibilisi ametupwa kwenu. Haleluya. Ole wa mwanadamu kwa sababu ibilisi ametupwa kwenu. Ninarudi kwa Hawa. Hawa anaangalia sauti, alafu alivyokuwa mjinga yani, anageuka anautizama mti eti anauona unafaa na watamanika kwa macho, anachuma kula yeye kwanza. Si mmeambatana? Si mwili mmoja? Si yule ataacha wazazi wake na yule ataacha wazazi wake na nyinyi mtakuwa mwili mmoja?
Piga mimi kwanza, nikipiga kwangu imefika hiyo, takuja tu kwa jicho langu nalolijua mwenyewe. Haleluya, haleluya. Kuna mkesha wa baba, naona mume wangu baridi, usiende, umeisha we. Wanaomtumainia Bwana wana nguvu za mbinguni. Wanaomtumainia Bwana wanajua maandiko. Wanaomtumainia Bwana hawatasikiliza sauti zilizo mbaya. Wanaomtumainia Bwana hawatasikiliza sauti zilizo sahihi. Akikwambia kuna mkesha, mwambie hautakufa kwa baridi, nitakukuta, maana Bwana ameniita ili nikutumikie. Maana Bwana ameniita ili nikutumikie. Bwana ameniita ili nimtumikie. Mimi ni mtumwa wa Bwana, mimi ni punda wa Yesu, niache nikahangaike. Iko siku nitatoa hesabu yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa wewe ukikaa unamwangalia mrembo wako, ni mrembo, Mungu hajamkosea. Haleluya. Ni mrembo, Mungu hajamkosea. Lakini angalia agano lako na Mungu, itizame kuja kujitetea kwako, utakuja kumwambia nini Mungu? Angalia utakuja kusema nini siku ilifika. Haleluya kanisa, haukuitwa bure mahali hapa, haukuitwa bure wewe, lazima umeitwa. Kuna jambo ambalo Mungu amekuagiza. Ukiwa mzee wa kanisa, maana wewe umeaminiwa na kanisa. Amina wazee wangu, mmeokoka, mnakwenda mbinguni, na mbingu ipo imepambwa, ipo nzuri sana, inapendeza, na haijapambwa kwa mapambo tuliyoyazoea. Tulipoenda ukumbini kwa Jofrey tumekuta marumaru, taa zinawaka, imepambwa kwa dhahabu na yakuti. Sijui kama unawahi kuziona katika ulimwengu wa mwili. Haleluya, haleluya. Na damu ya mwana kondoo ya thamani imeandika kila kiti kwenye ule uwanda mkubwa ya jina lako. Jina lako lipo, herufi yako ipo, jina lako lipo. Mimi sijui, ni Mungu wa kumuuliza, maana Mungu amekuita mahali hapa kwa sababu ana agano na wewe. Timiza agano lako. Ukiwa ni mzee wa kanisa, simama kwa zamu yako, endelea, liangalie kanisa linaendelea. Ili ujue kwa nini hawajaja. Yamkini ni wagonjwa, huwezi kujua. Ukisema mchungaji atawafuatilia wangapi, na yeye ana hesabu yake atakapokuja kuitoa. Amina. Fuatilia, fuatilia. Leo kanisa langu nimezoea tunaabudu watu 170. Leo mbona tuko watu 70? Kwa nini hawajaja? Kwa sababu gani hawajaja? Maana iko siku utatoa hesabu yako kama ulikuwa mzee wa kanisa. Haleluya. Ikifika Jumatano unatakiwa kufika kwenye ibada mapema, maana wewe ni kiongozi, maana wewe ni taa imulikayo. Ikifika kwenye maombi siku ya Ijumaa unatakiwa kuna akili maombi ya kanisa, maana wewe ni nuru na mwanga, una watu nyuma wanaokufuata. Haleluya. Kila mtu ana mtu nyuma yake. Ukikaa vibaya hapo ulipo kwenye kiti chako, umeshampoteza wa nyuma yako. Hivyo hivyo mlivyo ndivyo mlivyo ndani ya Yesu. Haleluya. Ukikaa vibaya tu umeshapoteza wa nyuma yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, tusimame kwa miguu miwili. Shetani hataki twende mbinguni. Watu wasimame kwa zamu zao. Wewe kama kiongozi wa wababa, wewe uwe kiongozi wa sifa, wewe uwe kiongozi wa wanawake, wewe uwe kiongozi wa vijana, wewe uwe mwana praise sijui nani, wewe uwe shemasi. Simama kwa zamu yako. Haleluya. Siku ikifika, maana utatoa hesabu kadiri ya ule uongozi uliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Utaambiwa nilikupa watu? Watu walikuwa hapo nyuma yako, uliwashawishi vipi kwa habari za Yesu? Uliwaambia vipi kwa habari ya ufalme wa mbinguni? Uliwashuhudia nini watu kwa habari ya makazi yako? Pale ulipokuwa ukifanya biashara zako, uliwaambia nini habari za Yesu? Watu uliwaambia vipi? Uliogopa kuitwa kafiri? Utatoa hesabu siku ikifika. Mizani umeonja kumjua Bwana, hakika utatoa hesabu. Haleluya. Utakuja kumwambia mtu ya kwamba mimi siwezi kwenda ibadani kwa sababu nina watoto, siwezi kwenda kwa wanawake kwa sababu nina watoto, siwezi kwa sababu mimi nina vidonda vya tumbo. Yupo mwenye kutengeneza, yupo mwenye kufinyanga, yeye Mungu anamshangaa, anamwambia hivi, kwani si mimi niliyeumba mabubu? Si mimi niliyeumba viziwi? Unaposema huwezi kusema itakuwaje? Nenda kwa Farao. Angalia Musa alivyokubali na kwenda kwa Farao. Wana wa Israeli aliwapata, aliwakosa? Kwa sababu Mungu yuko ndani yake. Na wewe unapomhitaji Mungu, Mungu hatakuacha. Haleluya. Unapomtafuta Mungu, Mungu hatakuacha. Siku ikifika utatoa hesabu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nikifika siku yangu nitatoa hesabu yangu, na ndio maana unanikuta nikiona mahali pana yuayua, ninasimama kama mama, ninasema mbona mahali hapa hapaendi vizuri, maana ninaogopa kuja kuambiwa mashemasi walikuwepo hapa, mbona haukuambia, mbona haukuwaonyesha, mbona. Ni kazi yangu ni kukushauri. Na mke wake mkubwa na mdogo, kila pea unapoiona ndio yenye mambo hayo ya surprise. Na wewe kama unataka kutoa surprise, piga magoti, mwambie Mungu nipe wangu. Na wewe mwingine kama unataka kupokea surprise, fanya haraka. Haleluya. Amina. Haleluya. Haleluya. Utapokea surprise za kila aina, nyingine hata hauzijui, utazipokea. Yamkini itafika wakati maskini umezongwa na shida na pirika, hata siku ya kuzaliwa kwako huijui. Umetoka huko na mkuta mama anashakuwekea surprise. Hizo ndo surprise za watakatifu. Amina. Surprise za waendao mbinguni. Amina. Pengine uko mbali unaambiwa mama kimbia, kimbia niko hapa. Unaweza hata ukaambiwa nimejichoma mimi, nimeanguka niko hapa, ili upate kuwahi kwa haraka. Ukifika unamkuta bwana na bosi anacheka, amekuandalia kitu kizuri sana. Surprise. Amina. Amina. Acha moyo kudunda kabla ya wakati wake. Na ninatoa ushauri wa bure kwa mabinti. Kabla hujatoa maamuzi, muombe Mungu kwanza ili usije ukajutia maamuzi yako.
Amina.
Ili usije ukajutia maamuzi yako ukasema ninamwona fulani anapendeza na mke wake, ndoa kwake. Acha kutupa mawe kwenye hiyo dari. Bwana ni mkali. Mungu anawaheshimu sana wanandoa, na hasa wakiwa kwenye patano, na hasa wakiwa kwenye utakatifu. Hao Mungu anawapenda sana, hao Mungu anawaheshimu sana. Maana nikisoma katika kitabu cha Luka ninamkuta mtumishi wa Mungu Zakaria anapokea kwa majibu yake kwa wakati. Malaika wa Bwana anakuja kumwambia, lakini ukisoma pale chini ukishuka anakuambia utumishi wao haukuwa na lawama kwa sababu ni wanandoa. Amina. Mwanandoa, usiwe mwiba kwa mwanandoa mwenzio. Baba, mwache mama akamhubiri Yesu. Siku ikifika utalia sana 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 sana. Utaenda kuweka shada la uzima, utaenda kukamata mkono utambusu, lakini hakubali kuingia kwenye lile sanduku. Utamwacha aende. Haleluya. Muache kwa sababu kuna hesabu inakuja. Muache aende kwenye mikesha, muache. Mwache afunge na kuomba, muache. Ukimwona anachelewea chelewea, mkumbushe. Mwambie mke wangu, simama kwenye zamu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi uwaga ninaambiwa hivi, kila mtu Yesu anamjua alikomtoa. Mama Yesu unamjua alikokutoa. Mama Yesu unamjua alikokutoa. Kwa hiyo nikitoka mimi saa 10 niko hapa madhabahuni, wanaokuja wanajua sijawahi kusikia mume wangu kanungunika baridi, sijawahi kusikia mume wangu kanikasirikia, sijawahi, sijawahi, sijawahi. Zaidi ya kuambiwa mama Mungu akubariki. Zaidi ya 25. Ukiitazama unaweza ukasema hii ndoa mbona sielewelewi? Mungu mbinguni anaielewa. Amina. Amen. Amina. Yaani sisi tunaelewana kuliko unavyofikiria. Amina. Kila kitu kinaenda sawa kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa ninaongea na mabinti wangu kadhaa kadhaa ambao wao wamezoea mpaka kufika miguuni kwa mama. Nikawaambia acheni ujinga nyinyi. Acheni kutafuta wanaume. Acheni kutafuta mabwana wasio na maana. Mimi siku moja akanitokea mchungaji, siku moja tu akaniambia, binti, nataka nije kwenu. Ndo swali zima aliloniambia.
Maliza, nikamwambia njoo. Nikumbuke nilikuwa na miaka mingapi hapo? Sio wewe, wewe unajielewa sasa hivi. Nina miaka 15. Njoo. Kama sasa hivi ningekuwa binti wa form 3 sijui, au wa form 2 sielewi, au wa form 4 sielewi. Nimekwenda kukaa nyumbani kwetu, nimekaa nimetulia, sina habari kama kuna mtu aliniambia anakuja. Ikiniingia ninalitoa, huyo atakuja kweli kama atajua mwenyewe. Ninaendelea kufanya kazi. Mwezi umeisha, mwezi wa pili umeisha, mwezi wa tatu umeisha. Leo binti ukiulizwa hali tu unaomba namba ya simu, kwema inahusu? Humwamini Mungu uliye naye? Jifanye wa thamani kama kweli anakupenda, jifiche hata mvunguni asikuone, atakutafuta kwa tochi, atauliza binti fulani yuko wapi? Binti fulani yuko wapi? Mbona simuoni? Haleluya. Jifanye wa thamani Bwana, akutafute kwa tochi, yuko wapi binti fulani? Lakini haujamaliza siku, namba ya asubuhi umeomba mchana, jioni unauliza simu, umekula? Inakuhusu wewe? Umekuwa mzazi wake, inakuhusu kwamba yeye kala au hajala? Unatafuta nini? Unatafuta kuanguka, anguko la mwanadamu litimie. Unatafuta kupotea, shetani akubebe akupepete kama ngano, alafu ulie. Hii unalia nini? Mfano unapita, pana utulivu, umetulia, unapita zako, unatoka na safari zako na utukufu mwingi unaimba, lakini hafla unatupa jicho juu, unakuta sega ya nyuki, unasema mbona wamenyamaza sana wale? Subiri ni wajaribu. Kitakachokukuta utajuta kuzaliwa. Ndio mabinti mnaowatafuta vijana kabla ya wao kuwatafuta, kitakachowakuta utajuta kuzaliwa, utasalitiwa sijui na wangapi, ila hapa hawapo. Hapa pana watakatifu waendao mbinguni, hapa pana wamchao Bwana, hapa pana wale watu waliomtumainia Kristo. Hivi ndivyo ilivyo. Hapa pana waenda mbinguni. Haleluya! Hapa hawapo kabisa, pana waenda mbinguni hapa, watu waliotumaini jina la Kristo Yesu linakuwa ni mwanga katika safari yao. Mungu yeye ni wa rehema na upendo wa kweli. Yohana 3:16. Ndio andika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Nina dakika kadhaa za kumaliza. Mungu yeye ni wa rehema na upendo wa kweli. Yohana 3:16.
Anasema
Aseme tu haya.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Aseme na watu wake, aseme na wababa na wamama, aseme na vijana na mabinti, aseme watu wasikie. Haleluya, haleluya. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Haleluya. Yohana 3:16. Bwana Yesu asifiwe. Nani anayekupenda zaidi ya Mungu aliyetoa uhai wake, ametoa maisha yake? Unajua uzima unaoringia ni kwa sababu ya Yesu. Kuna watu wanahangaika humu duniani, ukiwaona wanatembea, lakini kumbe wanalia miguu inauma. Ukiwaona wanatembea tayari walishazuiliwa kula sukari. Ukiwaona wanatembea wameshaambiwa wanywe madafu ya maji ya madafu watiwe na chumvi, kwa sababu hawana Yesu. Wewe mzima wa afya tele, kijana unapendeza kwa sababu ya Yesu. Amina. Mtu akikuangalia unapendeza, mtu akikuangalia unavutia, mtu akikuangalia unang'ara, kwa sababu Yesu amekuchagua wewe katika maelfu ya mamia yaliyokuwepo ulimwenguni. Kuna wenzio tayari hoi. Amina. Hebu jione wa thamani mbele za Mungu. Mungu alikuita akakupenda. Ukimwona mbaba anatembea, anatembea, unashangaa. Ukipata taarifa zake moyo unauma, eti unaambiwa amependa kuwa mwanamke. Hiyo ni mbaya, inauma sana. Wewe ni nani? Yesu amekukirimia uzima. Yesu amekufa kwa ajili yako. Mbaya zaidi ama nzuri zaidi, unaijua kweli.
Imani uliyokuwa nao. Amina. Uko kwenye mfungo, Yesu anakuletea, anakwambia shetani tena, halo, nikuletee chipsi kuku, hujui imeandikwa wapi, lakini unasema usinijaribu Bwana. Bwana Yesu kasema hivi, mtu hataishi kwa kula tu, ila kwa kila nini? Kwa kila neno. Unalitafuta, kijasho kinakutoka, baadaye linakuja kwa kila neno lenye uzima. Hivyo hivyo kwa kila neno lenye pumzi ya uzima. Kwa kila neno ndio tunaishi kwa neno. Amina. Tayari kwa sababu umemaanisha, Yesu ameshakuandikia ushindi na wewe unashinda. Na mambo yao kwenye vitabu mtu anakijua kuanzia, si ingekuwa cha kwangu ndio ningesema kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, kile sijui. Watu wanatembea kila kitembea. Kajiacha, mimi napendwa. Shetani anapenda kuliko unavyopenda wewe. Shetani ana mbinu kuliko za kwako wewe. Shetani ana silaha zote. Sisi tumeambiwa tuvae tu hapa katika Efeso 6:12. Hizo hizo zinatushinda. Amina. Hizo hizo zinafanya nini? Zinatushinda. Upendo haupo. Haupo. Taki kuwa na upendo wakati asili yetu ni upendo. Hizo hizo zinatushinda. Amina. Nikisema niende huko nitafika mbali. Yesu akaja duniani, akaja duniani, akautoa uhai wake, akautoa uhai wake, akautoa uhai wake. Haleluya. Mbona nimefika hapa kuna kipengele nimekisahau. Haleluya. Kabla sijafika hapa, rudi, kuna kipengele kimeandikwa. Kwa nini mwanadamu ubadilike? Hilo ni andiko muhimu na la msingi. Tukisoma hilo alafu tutakuja kuangalia huruma za Yesu. Haleluya, haleluya. Sio mimi nilikuwa nimevuka, ni Roho Mtakatifu ameniongoza. Ilikuwa nimeshasema niende kwa sababu ya muda. Haleluya. Aya, soma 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 Yeremia 2:21 22. Haleluya.
Yeremia 2:22.
20 22.
Nitasoma
Soma soma soma.
Yeremia 20, Yeremia 21 mstari wa 22.
Soma soma soma. Yeremia sura ya pili
Amina.
mstari wa 20 mpaka wa 22.
Amina. Amina. Nitasoma.
Soma.
Anasema mstari wa 22, maana ujapo jiosha.
21, Yeremia 2:21, msomaji.
Nitasoma. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Kumbuka ujumbe una mbinguni. Sasa hapa Yeremia anaambiwa Yeremia anapewa maneno haya kwa ajili ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanaambiwa, nami nalikuwa nimekupanda, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri, mche mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mche usiofaa, mzabibu mwitu machoni pangu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwenda mbele nikarudi nyuma kwa sababu ya ile andiko. Haleluya. Wakati tunaokolewa na Yesu, wakati tunatolewa katika ufalme wa nguvu za giza, wakati tunahesabiwa haki kuwa wana wa Mungu, ndipo tunapopendeza machoni pa Mungu. Amina. Wakati tumeshasafishwa kwa damu ya Yesu, wakati Yesu alishatugharamia, maana yake umeokoka, maana yake umeitwa, maana yake umebadilishwa. Sasa katika safari ya kuelekea mbinguni ndipo kindumbwendumbwe kilipo. Ndipo kindumbwendumbwe kilipo. Humo kuna miba, kuna mitego, kuna mashimo yamechimbwa na shetani. Bila ya kuelewa na kufahamu, wewe ni mche mororo mbele za Mungu, umeitwa na Bwana, mbegu iliyopandwa, mbegu njema. Unajisahau, unageuka. Ndio pale tunapokuja unamtongoza binti Ambaye ndo kwanza kabisa anaikimbilia neema ya Mungu. Haleluya! Hatutakiwi kuwa hivyo kanisa, maana mpaka Mungu mwenyewe anashangaa, anasema watu wangu wamegeukaje? Watu wangu leo wamebadilika vipi? Hata mikesha kanisani na washinda, hata kufunga, kusali na kuomba wanashindwa, hata kusoma neno la Mungu wanasinzia. Umegeukaje? Ndipo Mungu anapokushangaa. Badilika. Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa msamaha, Mungu ni wa upendo kabisa. Mungu anatupenda watoto wake, Mungu anatupenda watoto wake, na ndio maana nikasoma ile andiko la Yohana 3:16. Mungu akaona hey, alipoichungulia dunia akaona imeoza tena imeharibika, akasema nifanyeje? Kwa sababu nilipulizia pumzi ya uhai ndani ya mwanadamu, kwa sababu mwanadamu nilimpenda mimi, kwa sababu mwanadamu nilimpenda, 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 nilimpenda sana, nifanye nini? Ndipo Mungu anashuka sasa duniani kuja kuukomboa ulimwengu. Atakayekubali kukombolewa atakomboleka. Ukishupaza shingo itakatika. Na ndio maana tuko katika kipindi cha neema. Haleluya! Zamani wakati wa Musa na Haruni, wakina Haruni walimsema Musa kwa habari ya kuoa mwanamke Mkushi, pigwa na ukoma. Haleluya! Wewe kwenye neema unasubiri kuna unasubutu kuwasema watakatifu wa Mungu, wateule wenzio kabisa, wapendwa wenzako, lakini hauoni chochote kubadilika. Ndugu yangu, siku inakuja tena ni mbaya. Yesu anakuangalia tu ili baadaye utubu, kwa sababu yeye alikuja kwa toba na msamaha wa kweli. Amina. Na ndio maana ukipiga umbea kubwa zaidi utajisikia tu moyoni vibaya, tena mbaya zaidi unasema hata makuhani wa Bwana. Haleluya, haleluya. Sio hapa watu wako hapa ni watakatifu, watu wangu mimi hawawezi kufanya hivyo. Huyo ndio Mungu ambaye amewaokoa, huyo ndio Mungu ambaye amewaita. Lakini wakati wa Musa na Haruni waliposubutu tu kusema, siku 7 nje na ukoma mweupe ukapigwa. Haleluya. Soma vizuri Biblia. Wasomaji Biblia wanaelewa, na ukiwaambia andiko hilo liko wapi watakwambia. Kimbizana na muda, kimbizana na muda. Rehema kwa Mungu, yeye ni wa upendo. Rejea kwa Mungu, yeye ni wa upendo. Jamani, hilo ni andiko la mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 5:8-9.
Warumi 5 tasoma. Kiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Umesoma wapi?
Warumi 5:9.
Warumi 5 mstari wa 8.
Wa 8 anasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe.